Twende saa ya pili. Nafikiri hapo nimeeleweka. Lakini Jumanne hii malaika wanatangulia kuwa wanaume, sio malaika wanatangulia kuwa wanawake. Kumbuka kwamba Jumapili malaika walitangulia wakiwa wanaume, Jumatatu malaika walitangulia wakiwa wanawake, hii Jumanne malaika wametangulia wakiwa wanaume. Kwa hiyo huyu saa hii ya kwanza ambayo itasimamia herufi zake ni A, M na Y, malaika hawa wametangulia kama malaika wanaume. Na niwafafanulie jambo moja, nitakuja kulieleza siku nyingine kwa upana zaidi, kwamba tunaposema wanaume nyota zao hazigawanyiki kwa mbili. Namba za nyota zao katika zile nyota 12, kujua huyu ni wa kike au wa kiume, sifa ya nyota aliyoibeba namba yake haigawanyiki kwa mbili. Kwa mfano, hii ni nyota namba 1. Ni nyota namba 1. Ile Jumapili ni nyota namba 5. Ile Jumatatu ni nyota namba 4. Kwa kuwa hii haigawanyiki kwa mbili, ni nyota ya kiume. Na waliofuatia wote wanakuja kuwa wanaume mpaka wamaliza wale wote 7. Kwa wa pili anakuwa nani? Saa 2 atakuwepo Shamsi. Hapa unatakiwa ujifunze vizuri. Ina maana baada Jumanne saa 1 kumaliza huyu malaika ambaye ni nani? Mirihi, tumetumia jina hilo, anayesimamia A, M na Y. Ukichunguza katika ile siku ya Jumapili ulimpata saa 7, yeye ndo alimaliza masaa yale 7, alikuwa wa mwisho. Lakini kwa leo hii kwenye siku ya Jumanne yeye ndio ameanza. Na Shamsi ambaye alianza kule kwenye hii Jumanne, yeye amekuwa mtu wa pili kwa hii siku ya Jumanne, akiwa na jinsia ile ile ya kiume, kwa sababu ametangulia ni mwanaume. Kwa hiyo Jumanne pia taarifa utakayopata saa 2 itakuwa haina shaka. Lakini sasa Jumanne Shamsi huyu kutokana na sifa ya Pluto ambayo itakuja baadaye na kuunganishwa na Maazi, kwa mfano umepewa taarifa Jumanne saa 2, lakini taarifa ile kama kwa mfano saa 1 asubuhi Jumanne kwanza umepewa taarifa ya kifo, ya ugonjwa, ya ajali, ni taarifa ya ukweli isiyokuwa na mashaka. Na hii wasaidie wale wazazi ambao wanaishi mbali na watoto zao, na wakiambiwa na wale walezi kwamba mwanao anaumwa, wanaona huyu muongo anataka hela. Ila ukiambiwa Jumanne muda huu, huyo ni mkweli. Asa pia ukipewa taarifa hii ya ugonjwa saa 2, manake kumbuka kama umelifuatilia darasa tangu mwanzo, kwa maana huyu Shamsi kazi yake sana ni taarifa na pesa. Sasa unampata Shamsi ambaye alikuwa Jumapili saa 1, hapa Jumanne unampata saa 2. Lakini hapa akiwa anafanya kazi akiongozwa na Milihi, ambaye huyu Milihi amepatikana katika huu muda kwa sifa ya uhai. Kwa hiyo taarifa yoyote utakayopewa hapa saa 2 itakuwa ni ya ukweli na imenyooka, hasa ikiwa ni taarifa ya matatizo, ikiwa ni taarifa ya shida, ikiwa ni taarifa ya kudhulumiwa au kuibiwa, ikiwa ni taarifa kama inahusiana na mali, mali iliyoibiwa. Kama inahusiana na mali lakini imeibiwa sasa inarudi. Kama inahusiana na mali ambayo imeungua moto, itakuwa ni taarifa ya ukweli kabisa, wala isiyobishika, kwa huu muda wa saa 2 saa ya pili. Sasa utajiombeaje tena ili kuepuka haya na kutumia hii saa iende vizuri? Basi ni vizuri katika saa yako ya kwanza ulivyoomba kwa moto, uombe pia mali yako isiteketee kwa moto, uombe mali yako isipate maharamia wakaidhulumu, uombe taarifa zako za pesa za siku hiyo ziwe zimenyooka. Itakusaidia katika kujiombea mafanikio katika hii siku ya Jumanne. Kwanza Pale saa 1 wakati unaomba uhai, jitahidi uwe umevaa nguo nyekundu. Jitahidi uwe umevaa nguo nyekundu. Na kama vile unavyosema ukiwasha moto. Yaani kwa mwenye nafasi ya kuwasha moto ni vizuri sana. Maji yale ambayo nilisahau, maana kichwa kinachoka kidogo. Maji ambayo nimekuambia weke madungwa, yale maji ukimaliza kuomba unakunywa. Weka matone 7, hii dawa haina shida, inaliwa hii. Inaliwa hii, sio sumu. Sawa, ni mafuta ya mimea tu, mti. Kwa hiyo yale maji ukimaliza kuomba unakunywa, ila ule moto usiuzime, uache uzimike wenyewe. Kwa kama ni kitezo ni bora zaidi, kama ni kitezo cha kuchaji maanake utakizima hakina shida kwa sababu ni umoto artificial, lakini kwa moto kama wa mkaa usiuzime, uweke mahara uzimike wenyewe. Kama ni mshumaa uweke mahara uzimike wenyewe. Lakini sasa kama ukiwa mshumaa maanake utashindwa kudondoshea matone kwenye ule mshumaa, utashindwa. Kwa hiyo ni vizuri sana moto wa mkaa au kitezo itakuwa kizuri zaidi. Moto wa mkaa au kitezo itakuwa bora sana. Au katika moto wa gesi, ukawasha ile gesi ikapata moto, alafu ukazima ukadondoshea matone 7, maana kile chuma kitakuwa kimeshika moto. Saa ya tatu. Saa ya tatu. Zuhura. G na S. G na S. Herufi hiyo ndio inasimamia saa ya tatu. Hii saa ya pili kama nilivyosema inatoka Jumapili, kwa hiyo inasimamia E na Q. E ya tatu watakopo G na S ndio ako pale kwa nyota ya mizani. Hapa kwa siku hii ya Jumanne saa ya tatu kutakuwa taarifa, kutatoa taarifa gani? Kutatoa taarifa ya upendo wa chuki, mapenzi yaliyoingia chuki. Kama huku tulivyosema mali, yani saa ya pili tumesema mali inayodhulumiwa, mali inayoteketea, yani itakuwa taarifa imenyooka. Sasa saa ya Jumanne hii kwenye saa hii ya tatu ukipewa taarifa mpenzi wako anakuchiti, yani mtu fulani amekupa taarifa kwamba mpenzi wako anakuchiti, ni kweli. Yani huyu aliyekupa taarifa anakupenda na anakuonea huruma. Bwana, mpenzi wako nimemwona mahali fulani. Kama mtu huyo ni muongo, unamjua muongo, lakini siku hiyo kama akakupa muda huo saa 3 na ukuwa na promise naye saa 3 Jumanne, akakupigia simu akakupa taarifa zako za mapenzi, lakini katika sifa mbaya, basi hilo ni kweli, ni ukweli. Lakini Jumanne hii saa 3 mpenzi wako huyo huyo ukawasiliana naye na akakwambia habari ya kwamba bwana, mimi na wewe sikutaki, au mkaachana Jumanne saa 3 kwa vurugu, hiyo ndoa haiwezi kurudika. Hata ikirudika haina heri. Na wala usipambane kumrudisha huyo mtu, usipambane, kwa sababu hakuna heri hapo. Taarifa iliyonyooka kwamba mapenzi yenu yamefika mwisho. Kwa muda huo huo, ukipewa taarifa ya kufukuzwa kazi, ukipewa taarifa ya kupewa fitna kazini kwako, ujue ni kweli, ni kweli hiyo Jumanne. Kwa muda huo huo, ukipewa taarifa kwamba usiende kwa mpenzi wako fulani, iwe mke wako, mume wako, amepangia kukufanyia uadui wa aina fulani, usimpuuze huyo aliyekwambia. Amini, anakupa taarifa ya ukweli, anakupa taarifa ya ukweli. Lakini sasa vipi, umeshajua mpenzi wako anakuchukia na ndo siku hiyo ya Jumanne saa 3, utafanyaje kuweza kurekebisha katika hiyo siku na mipango yako na yeye ikakaa vile inavyokuwa? Basi kama mapenzi yako yameharibika, unataka kuyaombea, hiyo Jumanne saa 3 Unaweza kuyaombea. Lakini unayaombeaje sasa? Chukua karatasi. Chukua karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi, lakini ni lazima utumie kalamu yenye wino mwekundu. Iandike hiyo karatasi jina la huyo mtu unayetaka akurudie kwenye mapenzi, lakini lazima uandike kuanzia saa 2. Maombi yako hapa lazima ukae uanzie saa 2 mpaka saa 3. Unaandika majina yake mara 70, na kila unakoandika, kwa mfano ni mpenzi wa kike labda anaitwa labda tuseme nani, Mwantumu, basi kila ukimaliza Mwantumu unaweka 7. Anaitwa labda Hussein, basi kila ukimaliza Hussein unaweka 7. Yaani neno mwisho, baada ya herufi ya mwisho lile jina unachora namba 7. Unaliandika lile jina kwenye karatasi mara 70. Halafu utaandika alama za nyota, yani nyota 5 kwenye hiyo karatasi. Alafu utasema nisamee, kumbuka hicho kitu. Utaomba radhi kwenye ile karatasi, nisamee, mimi nimekukosea hili na hili na hili. Hata kama lile kosa unaloliomba radhi yule mpenzi wako hajawahi kuwa na ushahidi nalo, wewe liombe radhi kwenye maandishi. Maana hili ni kosa ambalo watu wanahangaika sana kwa waganga hizi. Omba kabisa nisamee pale kwenye karatasi yako, andika. Ukishamaliza kuandika tayari, uwe na kitambaa chekundu. Uwe na kitambaa chekundu ambacho hakijawahi kutumika na mtu, kipya. Chukua mafuta yetu haya ya Smart Cleopatra Kismat. Haya hapa. Uchukue chupa moja kama hii nzima, ufungue, unyunyizie yote kwenye ile karatasi. Ukishanyunyizia yote, chukua kile kitambaa chako chekundu, pakaza ile karatasi nzima kwenye yale maandishi. Pakaza, pakaza, pakaza yote. Ukishamaliza, kata kipande kidogo cha nyuzi, yani cha kama kitambaa kile chekundu, kata kipande kidogo upate kitu cha kufungia hii karatasi. Halafu kama chumba unachoishi mliwahi kufanya mapenzi we na yeye na kitanda ni hicho hicho, basi ile karatasi yako unaenda kaifunge chini ya chaga ya kitanda, kati kati hapa kwenye eneo la kiuno. Kwa muda huo huo iwe inabembea bembea. Kile kitambaa chekundu ambacho umetumia kufuta, tafuta nafaka za aina yoyote. Tafuta nafaka za aina yoyote ambazo zitaliwa na wanyama wadogo wadogo, design ya kuku, bata, njiwa na wengineo. Kakiweke mahala, alafu kaweke zile nafaka ukitegemea kwamba wale kuku watakuja kula, wa kike na wa kiume. Sasa wakati umeweka, unasema hawa kuku wanavyokuja kula, au hawa njiwa watakavyokuja kula, au hawa bata wanavyokuja kula, na nataka wasije peke yao, waje na fulani wamrudishe ndani mwangu. Fanya hivyo katika hii saa ya tatu, ukianzia saa ya pili, kwa yule ambaye unajua amekukataa, amekuchukia, na wewe bado unamhitaji, bado unampenda. Sasa sehemu ya kubadilisha maamuzi yake ndio hii saa ya tatu. Manake ni saa ya mapenzi, lakini saa ya mapenzi yenye nguvu ya ukatili. Sasa ukisha nyunyiza, wakaja wakala na kuomba hivyo, kile kitambaa usiwe na time nacho tena. Achana nacho. Achana nacho, kimeelekea wapi wapi usikifuatilie.
Sasa mazingira ndio kitu cha kukizingatia ili tu maadui zako hapo wasikichukue hicho kitambaa. Kwa hiyo inawezekana ukaenda kufanyia hata kwenye mji mwingine. Kama unaenda kwa mganga unatoa hela, unashindaje kusafiri kwenda hata kwenu ukafanya hiyo kazi bwana? Utasikia mtu anajibu kiurahisi. Maana unajua Watanzania bwana, mtu anataka kiurahisi. Sasa kama dokta hapa tulipo sisi je? Afu mimi sipendagi mniite dokta je. Mimi babu yu. Hapa maana mna majina mawili, dokta na ustazi. Mimi babu. Niambie babu. Sasa unakuta mtu anakuuliza kwamba babu, hapa tulipo sisi kama tuko mtaani changanyikeni, sisi siwezi kufanya hivyo vitu. Sasa kuna urahisi gani kwenye tiba? Ndio maana mnadanganywa, mnataka urahisi. Kwenye tiba hakuna urahisi. Wewe kama vipi safiri kafanyie kazi sehemu ambayo inaruhusu. Lakini kama mazingira yaliyokuwepo huna kuku, huna bata, sawa, lakini nyenyere wapo, nyenyere wale sisimizi. Si wanapatikana wale. Usiweke sasa nafaka yote, weka sukari. Chukua sukari, weka kwenye kile kitambaa, sisimizi waende pale. Kama imeshindikana, basi weka chakula ambacho nzi wataenda. Lakini sasa nzi si wazuri sana, kwa sababu nzi wale hawakai. Nzi ili wakae waekee kinyesi. Sasa hiyo haitafaa, utakuwa ushaharibu dawa yako. Au waekee kitu kilichooza, maanake utakuwa umeenda kuyaua kabisa hayo mapenzi. Weka kama sukari, sisimizi waende. Weka kama ni mchele, kuku waje kula. Weka kama ubwabwa ulioiva, sisimizi pia watakuja. Mchele ulioiva yani. Au weka hata kipande cha nyama ambacho, lakini kipande cha nyama hapana, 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 sio kipande cha nyama, maana ni roho. Kiume hii ni kama nafaka, lakini nafaka ya roho ya mwili. Weka nafaka ya chakula ya mimea. Kwa hiyo weke kama ubwabwa, sukari, au kama ni mboga ya matunda kama vile maharage unaweza ukaweka, ambayo imepikwa ili ivute sisimizi kama hakuna wadudu design ya ndege kama kuku, njiwa na wengineo. Ufanye hivyo vizuri. Wakati huo kitambaa hicho kama nilivyokuambia, ile karatasi uliweka Smart Cleopatra, ukanyunyizia na ukafanya hicho kitu. Kwa karatasi yako kuiweka kwenye uvungu wa kitanda katikati ya kiuno itakuwa bora sana. Sasa kama mazingira pia hayo ya kuweka karatasi hayapo, jamani, mimi naeleza yale yaliyokuwa mepesi kufanya nyinyi. Ikiwa hayapo, ile karatasi uende ukaning'inize kwenye eneo la malalo, yani kwenye makaburi ya watoto. Sasa si kama itawezekana, yani uende kwenye eneo ambalo kuna kaburi ya mtoto kuna mti umeota, alafu ukafunga hiyo karatasi. Sasa sijui kama inawezekana. Kama unaweza kwako sawa, lakini kama huwezi, hiyo ndio ilikuwa sehemu salama. Au vinginevyo, hiyo karatasi ukanunue gari dogo la kuchezea watoto, halafu uiweke hiyo karatasi ndani, halafu uende ukakutane na mtoto usiyemfahamu, umpe hilo gari kama zawadi, halafu yule mtoto ndani ya lile gari akutane na ile karatasi, kwa sababu umeandika Kiswahili tu, akutane na ile karatasi kama inawezekana. Mshtuko wake atakaopokea yeye, atakaoangalia kwenye kile kigari, lakini furaha yake ndio itakayofanya yule mwanaume aje au yule mwanamke aje. Iko ndio cha kuzingatia. Hiyo ni saa ya tatu. Darasa bado refu jamani. Kazi nzito kidogo. Tunakwenda saa ya 4. Jumanne hii. Tuko siku hii ya Jumanne, saa ya 4. Atakuwepo Utwaridi. Utwaridi huyu atakuwepo saa ya 4 katika siku hii ya Jumanne. Atakuwa ni Utwaridi mwenye sifa ya upepo, upepo wa vurugu vurugu. Huyu Utwaridi katika siku hii ya Jumanne kazi yake itakuwa ni kutimua timua na kuzima.
Anatimua timua. Yani kwa mfano ni rahisi kuwaona watu Jumanne saa 4 wakakaa sehemu wakawa badala maongezi yao kuwa mazuri pakazuka ugomvi, pakaripuka, kwa sababu huyu utwaridi ataingia. Akiingia ataleta uchonganishi, upepo wake chonganishi, huyu anaongea hivi, mbishano mabishano, watu wamekunjana. Hiyo ni kawaida. Lakini hii Jumanne, hii muda utwaridi, kama uko barabarani na chombo, ni muda mzuri wa kujiombea, na kama chombo ni chako, safari ni yako, basi ni vizuri hata ukapake sehemu.